Asante sana. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mheshimiwa Rita Enespher Kabati, mbunge wa viti maalum, sasa ulize.
Swali lake linauliza, hospitali ya mkoa wa Iringa inakabiliwa na changamoto ya uhaba wa nyumba kwa ajili ya madaktari bingwa na hivyo kusababisha madaktari hao kuishi mbali na hospitali. Je, ni nini mkakati wa serikali kutatua changamoto hiyo? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na linajibiwa na Naibu Waziri Daktari Faustin Ndugulile.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rita Enespher Kabati, mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa ina madaktari 26. Kati ya hao madaktari wanne ni madaktari bingwa. Katika mwaka wa fedha 2018/19 hospitali ilitenga kiasi cha shilingi milioni 40 kwa ajili ya kuwapa motisha madaktari kwa kulipia gharama za nyumba kila mwezi kutokana na vyanzo mbalimbali vya mapato ya ndani na fedha kutoka serikali kuu kwa maana ya OC. Hadi kufikia mwezi Mei mwaka 2019 kiasi cha shilingi milioni 25 na laki tano kimelipwa kwa ajili ya malipo ya kodi za nyumba zao. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya kutolea huduma ya afya nchini ikiwa ni pamoja na kutenga fedha kwa ajili ya motisha ya watumishi.
Mheshimiwa Rita Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niulize maswali madogo ya nyongeza. Kwanza nishukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake, lakini pia niendelee tu kushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Iringa Dr. Mwakalebela kwa kazi nzuri sana ambayo amekuwa akifanya katika hospitali yetu kutokana na changamoto nyingi zilizopo. Mkoa wetu wa Iringa unakabiliwa na ajali nyingi sana, lakini kipindi kirefu hatuna daktari bingwa wa mifupa. Pia hatujawahi kupatiwa daktari bingwa wa watoto toka hospitali ile imeanzishwa, na tuna odi kubwa sana katika hospitali yetu ya mkoa kuliko hospitali zote za nyanda za juu kusini. Je, Mheshimiwa Waziri sasa anatupa ahadi gani wananchi wa mkoa wa Iringa kutokana na hiyo changamoto? Swali la pili, naomba niipongeze serikali yetu hii ya awamu ya tano kwa ujenzi wa hospitali za wilaya katika nchi yetu. Lakini mkoa wetu una upungufu mkubwa sana wa watumishi, takriban 70% inawafanya wauguzi na madaktari kufanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Je, nini mpango wa serikali katika kukabiliana na changamoto hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rita Kabati kama ifuatavyo. Nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rita Kabati, amekuwa anafanya kazi nzuri sana ya kufuatilia masuala mbalimbali ya afya katika mkoa wa Iringa, na amekuwa kwa kweli anatufuatilia sana sisi ndani ya wizara, na sisi tunashukuru kuona kwamba ni mdau mkubwa sana katika eneo hili. Swali lake la kwanza linahusiana na kwamba hakuna upungufu wa madaktari wa upasuaji wa mifupa pamoja na madaktari wa watoto. Hilo Mheshimiwa Naibu Spika, tunakiri kama serikali, lakini serikali inafanya mkakati sasa hivi wa kufanya mafunzo ya madaktari bingwa takriban 100. Mwaka jana tumesomesha, mwaka huu tunasomesha kama mwingine zaidi ya 100, na wale watakaomaliza mafunzo, na tumeweka utaratibu kwamba madaktari bingwa ambao wanasomeshwa kwa fedha za serikali, basi sisi baada ya kuhitimu masomo yao, sisi serikali tutawapangia wapi wanatakiwa kwenda kufanya kazi. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba pindi madaktari hao watakapomaliza mafunzo yao, basi mkoa wa Iringa utakuwa ni mmoja ya mikoa ambayo tutawapa kipaumbele, kwa sababu hawa madaktari ambao wameongelea ni madaktari wa kipaumbele ambao na sisi tumeweka msisitizo kuhakikisha kwamba tunapata mafunzo, na hospitali zote za rufaa za mikoa zinakuwa na madaktari bingwa hawa. Swali lake la pili ameuliza ni nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba tunaongeza rasilimali watu. Ni kweli hili jambo tunalo, na katika mwaka huu ambao unaisha sasa serikali imeajiri watumishi zaidi ya 11,000 kuziba mapengo mbalimbali ambayo yalikuwepo na ajira mpya. Na serikali kuhusiana na ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na ofisi ya Rais Utumishi, tunaendelea kufuatilia vibali kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu wa afya kwa ajili sasa ya maboresho ambayo makubwa tumeyafanya kwenye vituo vya afya na ujenzi wa hospitali za wilaya ambazo tunaendelea kuzijenga kwa sasa pale nchini.
Rai yangu ni kwamba pamoja na changamoto hii ya watumishi, kwa kweli watumishi wetu wa afya wanakuwa wanafanya kazi kubwa sana na nzuri katika kuwahudumia Watanzania. Rai yangu katika mikoa yote ikiwa ni pamoja na mkoa huu wa Iringa ni kuhakikisha kwamba viongozi wa serikali na viongozi wa vyama wanatengeneza mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba watumishi ambao tunawapeleka kule basi wanatengenezewa mazingira wezeshi ya kuweza kufanya kazi zao vizuri.